Kampuni ya chip ya ubongo ya Elon Musk imesema imepokea kibali kutoka kwa mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani FDA ili kufanya uchunguzi wake wa kwanza kwa binadamu. Kampuni ya bilionea huyo ya kupandikiza chip ya Neuralink katika ubongo inataka kusaidia kurejesha uwezo wa kuona na kutembea kwa watu kwa kuunganisha ubongo na kompyuta. Inasema haina mipango ya haraka ya kuanza kuajiri washiriki. Matarajio ya hapo awali ya Bwana Musk kuanza majaribio yaligonga mwamba. Mdhibiti mwenyewe bado hajatoa tamko. Jitihada za awali za Neuralink kupata kibali cha FDA zilipingwa kwa misingi ya kiusalama kulingana na ripoti ya Machi ya shirika la habari la Reuters, ambayo ilitaja wafanyakazi wengi wa sasa na wa zamani. Neuralink ni nini? Neuralink inatarajia kutumia chipu ndogo kutibu hali kama vile kupooza na upofu, na kusaidia watu fulani walemavu kutumia kompyuta na teknolojia ya simu. Chipu ambazo zimejaribiwa kwa nyani zimeundwa kutafsiri mawimbi yanayotolewa kwenye ubongo na kisha kupeleka habari kwa vifaa kupitia Bluetooth. Bwana Musk pia hapo awali alipendekeza kwamba teknolojia iliyopendekezwa inaweza kusaidia kupunguza wasiwasi kuhusu akili bandia AI kuchukua nafasi ya wanadamu. Akitangaza habari hizo siku ya jana Alhamis katika mtandao wa Twitter, Neuralink ilizungumzia hatua muhimu ya kwanza ambayo siku moja itaruhusu teknolojia yetu kusaidia watu wengi. Idhini hiyo ilikuwa matokeo ya kazi ya ajabu ya timu ya Neuralink kwa ushirikiano wa karibu na FDA, ilisema. Kampuni hiyo iliahidi habari zaidi hivi karibuni juu ya mipango ya kusajili washiriki wa majaribio. Je, ni salama? Tovuti yake inaahidi kwamba usalama, ufikiaji na kutegemewa yote ni vipaumbele wakati wa mchakato wake wa uhandisi. Wataalamu wametahadharisha kuwa vipandikizi vya ubongo vya Neuralink vitahitaji majaribio ya kina ili kushinda changamoto za kiufundi na kimaadili ikiwa vitapatikana kwa wingi. Kampuni hiyo ambayo ilianzishwa na Bwana Musk mnamo mwaka 2016 imekadiria mara kwa mara kasi ambayo inaweza kutekeleza mipango yake. Lengo lake la awali lilikuwa kuanza kupandikiza chipu katika ubongo wa binadamu mwaka 2020 ili kuheshimu ahadi iliyotolewa mwaka uliopita, baadaye iliapa kuanza mnamo mwaka 2022. Biashara hiyo ilikabiliwa na msukosuko mwingine Disemba mwaka jana, baada ya kuripotiwa kuchunguzwa kwa madai ya ukiukwaji wa ustawi wa wanyama katika kazi yake. Hapo awali ilikanusha madai kama hayo. Tangazo lake kuhusu idhini ya FDA kwa majaribio ya binadamu linafuatia habari za hivi punde za mafanikio sawa na yale yanayohusisha vipandikizi vya ubongo na watafiti wa Uswisi. Mtu aliyepooza kutoka Uholanzi aliweza kutembea kwa kufikiria tu, kutokana na mfumo wa vipandikizi ambavyo husambaza mawazo yake kwa miguu bila waya.